Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hii ni methali ambayo inaishi na inaendelea kuishi ndani ya watu wengi nchini Tanzania. Kauli hii imejidhihirisha rasmi baada ya video vixen Jacqueline Cliff kutoka jela baada ya kutumikia zaidi ya miaka 7 huko Macau nchini China. Jacqueline Cliff ni mwanadada ambaye aliwahi kuonekana kwenye baadhi za video kama video vixen, naizungumzia video ya Albert Mangwair, Shigare Gwan, lakini pia video ya Diamond Platnumz. Before Jacqueline Cliff hajakamatwa, aliwahi kuwa na mahusiano na Juma Jux ambaye ni mwimbaji wa R&B hapa nchini Tanzania. Juma Jux alipoulizwa kuhusiana na hizi tetesi za Jacqueline Cliff kukamatwa, alikana na kusema kuwa Jackie hajakamatwa, yupo na mimi nimewasiliana naye siku 4 zilizopita. Kutokana na alivyoondoka Jackie tulikuwa hatuko kwenye maelewano mazuri. Nilipoongea naye kumuuliza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, aliniambia kuwa yuko salama na nisijali, atanitafuta. Taarifa za kukamatwa kwa Jacqueline Cliff zilisambaa baada ya gazeti la China Daily kutangaza kuwa kuna msichana kutokea nchini Tanzania ambaye ana umri wa miaka 28 kukamatwa na kilogramu 1.1 ya madawa ya kulevya aina ya heroin ambayo alikuwa anayasafirisha kutokea Bangkok kuelekea Macau, China. Jacqueline Cliff alihukumiwa kifungo ambacho si cha dhahiri, naweza nikasema alihukumiwa kifungo ambacho hakijulikani kwamba atatoka, hakijulikani kwamba ni kifungo cha maisha, hakijulikani kwamba atanyongwa, hakijajulikana ni kifungo cha design gani, ila alifungwa kifungo ambacho sio cha kudhihirisha kwa jamii. Baada ya miaka zaidi ya 7, right now Jacqueline Cliff ametoka, na hii ni baada ya kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii ambayo ni Instagram, kwenye akaunti yake ambayo aliwahi kuitumia hapo mwanzo. Aliposti kuwa jamani, naomba mnifollow kwenye akaunti yangu mpya, hii akaunti inaelekea kufungwa siku si nyingi. Before Jacqueline Cliff kutoka, aliwahi kutuma barua, aliomba hiyo barua isomwe kwa Watanzania wote ili wajue ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu wengi wao hawajui kipi kinaendelea, kwa kila mtu anaongea ya kwake. Jacqueline Cliff aliwahi kutuma barua ambayo ilikuwa inasema anaomba msamaha kwa Watanzania wote, lakini pia amemkumbuka Jux na anawaombea mema kwenye penzi lao yeye na Vanessa Mdee. Kipindi hicho Jux na Vanessa walikuwa bado hawajaachana. Baada ya stori za hapa na pale kuendelea, Jux hakuwahi kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na Jacqueline Cliff na hakuwahi kwenda kumtembelea kwa inavyosemekana, ila ni Mtanzania mmoja tu ambaye alikuwa anaenda kumwangalia, anaenda kwa jina la Wabogojo. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na maisha ambayo anaishi Jacqueline Cliff huko China, alisema ni mtu ambaye anaonekana kujuta kile ambacho alikuwa amekifanya. Baada ya miaka zaidi ya 7, right now tunamwona Jacqueline Cliff amerudi, mwanadada ambaye aliwahi kuitingisha fashion hapo mwanzo, mwanadada ambaye alikuwa anapenda mitindo na vitu vingine. So Jacqueline Cliff right now amerudi, na kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi ana posti moja. Kipindi cha mwanzo kwenye akaunti yake alikuwa na followers 2000, lakini kwa sasa hivi watu walivyomisi na walikuwa wanakumbuka kile ambacho waliwahi kukifanya, kwa wakamfollow haraka sana, na wengi walimpokea akiwemo Martin Kadinda aliandika kwamba tumekumisi. Watu wengi walimpokea na wengi walimwambia we need you, tumekumisi, tunakuhitaji tukuone na nini na nini na nini. Kwa sasa hivi Jacqueline Cliff hajatinga nchini Tanzania, inavyosemekana bado yuko China, na Juma mpaka hivi sasa namzungumzia Jux hajaongelea kitu chochote kile kuhusiana na kuachiwa kwa Jacqueline Cliff na hajafanya kitu chochote, yani yuko kimya. Watu wanasubiri wanajiuliza, je, Juma yuko tayari kurudiana na Jacqueline Cliff? Kwa sababu kwa sasa hivi Jux yuko single na Jackie katoka gerezani yuko single na pia. So watu wanajiuliza hivi Juma atarudiana na Jackie au Jackie atarudi kwa Juma, kwa sababu before aliwahi kusema kuwa amemiss. So tusubirie tuone Jackie atarudiana na Juma. Hii ni Soudybrownonline, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Lane.